Maisha ya mastaa yana mambo mengi sana. Nikukaribishe kwa kusema kwamba jiunge nasi, subscribe ili usipitwe na taarifa zetu. Hope upo good, uko poa na unaendelea kuenjoy na kutaka kufahamu story mbalimbali ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. E bwana, Zuchu ametangaza kununua paka mkubwa. Yaani hili ni jambo ambalo analihitaji kwa sasa, kununua paka mkubwa sana ambaye anataka yeye kumfuga. Hivi unajua ni kwa nini Zuchu ametamani kununua paka mkubwa? Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Diamond Platnumz ni msanii ambaye hapendi paka, yaani anaogopa sana paka. Kwa hiyo Zuchu kwa kuwa katambua hilo kwamba Diamond anaogopa sana paka na Zuchu ameumizwa kwenye mapenzi kama jinsi ambavyo tunafahamu, ameaddress tu juzi kati hapa kwamba yupo single, hayupo kwenye mahusiano ya kimapenzi tena. Lakini pia Diamond naye akatangaza kwamba yeye na Zuchu ni just kama kaka na dada tu, hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. E bana, baada ya wote kutangaza kwamba hawapo kwenye mahusiano ya kimapenzi, Diamond akiwa huko huko London ambako alionekana kwenye video fulani hivi akikisi na mrembo kwenye after party show ya Chris Brown huko London, amemnunulia msanii wake Zuchu cheni ya thamani huko London, na tumeiona hiyo cheni ikiwa na kisura fulani hivi, na wawili hao ambao waliweka wazi kuwa sio wapenzi kama ambavyo walivyokuwa mwanzo, na kwamba kwa sasa ni just kama kaka na dada tu. Sasa Diamond aliendelea kumuonyesha upendo Zuchu, akaamua kumchukulia cheni ya thamani kubwa sana. Lakini pia hii itakuwa ni mara ya pili kwa Diamond kumnunulia Zuchu cheni ya thamani kubwa sana. Nikukumbushe kwamba ilikuwa ni mwezi Disemba hivi mwaka jana, Bi Zuhura aliweza kupokea cheni kama zawadi, cheni ambayo ina thamani ya shilingi milioni 94 za Kitanzania. Umeona? Na hiyo cheni ilikuwa ni cheni ambayo ina jina la Zuchu. Kwa hiyo hii ni cheni ya pili ambayo Diamond ameweza kumpatia Zuchu, amemnunulia akiwa huko London, cheni fulani hivi ambayo ina kajina fulani. Kwa hiyo Diamond baada ya kuonyesha hiyo zawadi ambayo anamletea Zuchu na ni zawadi ambayo imezungumziwa sana na watu wengi sana kwamba kile kijisura ambacho kinaonekana pale ni kama kisura fulani cha Zuchu hivi. Sasa bana, kwa upande mwingine na yeye Zuchu ameamua kutafuta paka. Unajua ameamua kufanya hivyo ni kwa nini kaamua kutafuta paka mkubwa? Ni kwa sababu tu Simba Diamond amekuwa anaogopa sana paka. Kwa hiyo ni wazi kwamba Zuchu anaonyesha bado ana hasira na Diamond, ndio maana anaamua kuaddress hivyo kwamba anahitaji kununua paka, au sio? E bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, Zuchu alishare vijipaka viwili vimekumbatiana. Alafu akaandikaje? Unajua Zuchu akaandika kwamba natafuta sehemu ya kununua nyau mnene mzuri, kindly send the infos to, akamtaja hapa Rugia Omari kwamba kama utakuwa na sehemu nzuri ambayo wanauza hao paka wakubwa wazuri, basi make sure kwamba unamcheki huyo mtu ili Zuchu aweze kupata huyo paka. Sasa hii story baada ya watu kuposti dada yake na Diamond, Esma Platnumz akaja kucomment hapa kwamba ajabu ni kwamba nyoka hamuogopi mbwa na paka ndio unaogopa. Zuchu yule paka wetu tumlete na sie. Hii ni comment ambayo aliiweka hapa Esma Platnumz kwenye hii posti. Umeona? Kwa hiyo Zuchu anatu visilani, anataka kununua paka akati anajua kabisa kwamba Mondi anaogopa paka. Kwa hiyo wanazidi kutuonyeshea drama bwana, Zuchu na Simba mahaba ndindindi, hata kama wanadai kwamba wameachana. Baba Levo anakuambia hapa hakuna kuachana, hawa bado ni wapenzi na ndoa ipo kama kawaida. Kama kwenu huko mnafuga paka, make sure kwamba unamtafuta Zuchu bwana, uende ukapata tendo, ukapata dili, ukamuuzia paka Zuchu ambaye anamhitaji. Drop your comment, lakini ni kusiku kwa story ambazo zina trend kunako mitandao mbalimbali ya kijamii. Make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na story zetu.